Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Tanzania DCEA imekamata kilo 1815 za dawa za kulevya aina ya skanka katika operesheni iliyofanyika Agasti 28 hadi Septemba 2 mwaka huu katika maeneo ya Luguruni, Mbezi na Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo watuhumiwa watano wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo. Akiongea jijini Dar es Salaam leo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretasi Lyimo amesema watuhumiwa waliokamatwa wanatambulika kwa majina ya Richard Henry Mwari mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Makonde, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na Felista Henry Mwari mwenye umri wa miaka 70, mkulima na mkazi wa Luguruni Mbezi, wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambaye ni mmiliki wa nyumba zilipokutwa dawa hizo za kulevya. Watuhumiwa wengine ni Athmani Koja Mohamed mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Tanga, Omari Chande Mohamed mwenye umri wa miaka 32, dereva bajaji na mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam, na Juma Abdallah Chapa mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam. Aidha, katika operesheni hiyo gari aina ya Mitsubishi Pajero lenye nambari za usajili T551 CAB na bajaji yenye nambari za usajili MC844 CZV vilikamatwa. Richard Mwari ni mhalifu ambaye amekuwa akipokea dawa za kulevya kutoka nchi mbalimbali na kuziingiza nchini kwa usafiri wa magari zikiwa zimefichwa kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine kisha kusambazwa kwa wauzaji wengine katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa siku za hivi karibuni, dawa za kulevya aina ya skanka zimekuwa zikikamatwa mara kwa mara nchini Tanzania. Skanka ni aina ya bangi ya kusindika yenye viwango vikubwa vya kemikali yenye sumu aina ya THC ambayo inaweza kuharibu mfumo wa fahamu, akili na kusababisha magonjwa yasiyoambukiza kama vile moyo, figo na ini. Matumizi ya skanka kwa wajawazito yanaweza kusababisha madhara kwa mtoto aliye tumboni, ikiwemo kuathiri maendeleo ya ubongo na kuzaliwa na uzito mdogo. Mimi ni Bakari Chijumba.